Hapa wananifahamu? Hawanifahamu, unaona? Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Naitwa Mwalimu Janes Joseph Darabe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Leo kwanza nitumie fursa hii. Huu ni kufunga kwa kata au ni kufunga kwa jimbo la Babati Vijijini? Nimegundua kwa kweli kata mnatisha, piga makofi. Nimezunguka, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Manyara Regina Ndege Qwaray, nimezunguka mkoa huu lakini Magugu wamenishtua. Ulipopokelewa kule juu nikasema la, mbona mambo sio mambo kwa kweli. Magugu, Mheshimiwa diwani na viongozi na kamati ya siasa matawi kata, kwa kweli mnatisha sana, hongereni. Nimeambatana na mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, binti yenu. Ndio maana unaona kina Stahimili na kina Naomi wana mwaya mwaya kwa sababu wanajua mambo yenyewe. Regina Ndege ni mbunge wa mkoa wa Manyara. Ukizungumzia mkoa wa Manyara ni mbunge wa kata 142 wa jimbo hili. Ukizirusha naona haya kweli kilimo kimeiva. Pigeni makofi Mheshimiwa Jito. Mheshimiwa Regina, unajua Babati Vijijini mna faida moja jitu kuisema. Wakati Silo anahangaika, Regina ni mbunge wa mkoa huu. Lakini Regina ukimgusa kuhusu Babati Vijijini anaua mtu. Yaani akiamka nayo anaiwaza Babati Vijijini. Na ndio maana wakati wa upigaji kura anasema nadhani Darabe kura ya kina mama hata kata moja 25 hamna niliokosa kwa Babati Vijijini. Piga makofi. Kina Naomi nyewe ni mashahidi. Ni kwa sababu ya upendo, wanasema mcheza kwao hutunzwa. Si kweli jamani? Ni kama Stanley leo ukimwambia matatizo ya Magugu lazima akimbizane nayo. Na ndio maana Regina kwa Stanley anajua wakikamatana yeye Silo, Regina wanakuwa madiwani wangapi? Si ngoma inaitika hapa? Stanley Stahimili yupo, Naomi yupo, ngoma haijaitika.
CCM tunaweka hiyo Oktoba, Mama Samia tunampa, na wapinzani watambulia, watatoka unyoya, yani zero. Hey, na CCM wa rais wetu, wabunge wetu na madiwani. Yule mnayemuona pale ndo rais wetu.
Babati Vijijini oye! Mama Samia oye! Daniel Baran Sillo oye! Stanley oye! Piga kelele kwa Stanley. Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi mkoa wa Manyara, ndugu yangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Magugu, mwenyekiti wetu wa tawi hili la Matufa, mheshimiwa diwani mteule wa madiwani wateule wa viti maalumu, lakini tunaye mgombea udiwani wa kata hii ya Magugu, lakini tunaye mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na mbunge mstaafu wa Babati Vijijini. Lakini tunao wajumbe wa kamati ya siasa ya kata na tawi, wana CCM wenzangu na wananchi kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika mkutano huu tukiwa na afya njema, lakini ni mkutano uliojaa furaha na vigelegele.
Lakini na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kwamba Magugu mmevunja rekodi. Tumefanya mikutano mingi, lakini kwa mkutano wa kata huu mkutano ni mkubwa. Hongereni sana. Lakini nishukuru sana vikundi vya hamasa, ngoma leo zimecheza hapa. Hongereni sana akina mama, lakini akina baba hawakubaki nyuma, walikuwepo. Lakini nishukuru sana mabalozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa mapokezi yenu mazuri. Wamekuja kutupokea, lakini tunao hapa kwenye mkutano. Ndugu zangu, Mama Samia Mama Samia raha. Hamasa Hamasa raha. Stanley Stanley raha. Silo Silo raha. CCM CCM raha. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, leo tunahitimisha zoezi zima la kampeni katika kata yetu ya Magugu. Lakini niseme mmefanya jambo la maana sana kuja kufunga nyumbani kwa diwani wenu. Na sisi wana CCM sio hatuna roho mbaya. Tumemleta hapa. Alafu tutasubiri matokeo hapa. Kama mnamnyima ama mnampa kura zote. Maana ni mtoto wenu, si mmemzaa wenyewe? Mmemkuza wenyewe. Kwani msingemlea na kumkuza vizuri, si tungemjuaje Stanley? Tumemjua kwa sababu mmemkuza na kumlea vizuri Stanley. Lakini kama mnavyofahamu, tuko kwenye kufunga kampeni. Kampeni pamoja na uchaguzi. Uchaguzi huu ni swala la kikatiba, kwamba kila baada ya miaka 5 tunakwenda kuchagua viongozi wapya kwa awamu ya miaka 5. Ndio katiba yetu inatuongoza hivyo. Na mimi niseme wazi, tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesimama imara kuhakikisha katiba ya nchi inalindwa. Hakusikiliza kelele za watu wanaosema uchaguzi usifanyike. Kuna watu ambao wanataka kuvuruga amani yetu wakisema uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema serikali imefanya kazi, imefanya kweli kweli. Lakini ukija kwenye upande wa elimu, kata yenu ya Magugu mmepata sekondari mpya pale Sarani. Kata yenu ya Magugu mmepata shule ya msingi mpya. Lakini ukija tarafa hii ya huku kuna shule ya wavulana inajengwa pale high school. Haya yote ni maendeleo. Lakini sio hilo tu. Rais Samia ameingia madarakani, alifuta masuala ya ada kuanzia darasa la chekechea mpaka kidato cha 6. Elimu bure inawezekana. Tunasema elimu bila ada. Haya ni mapinduzi makubwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya. Lakini sio hilo tu, kwa sisi wanawake wako mabinti zetu ambao kwa sababu mbalimbali walipata ujauzito wakiwa shule na wakaacha shule. Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa nafasi warudi kuendelea na masomo. Ametoa nafasi hiyo, na bahati nzuri nimetembelea vituo hivyo. Wako mabinti saizi wako chuo kikuu. Baada ya kujifungua amerudi shule, ameendelea na masomo na sasa yuko chuo kikuu. Haya yote ni kunamna ya kumuinua mtoto wa kike. Ametupigania, amewekeza kwa wanawake. Lakini ukiachana na masuala ya elimu, Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, zile 10% za halmashauri. Na hapa kwenye kijiji hiki kuna vikundi vitatu vimenufaika. Samia hoye! Samia hoye! Ndugu zanguni, haya ni maendeleo ambayo ameyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi, na yajayo yanafurahisha. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza miradi mizuri ambayo inakuja kutekelezwa kwenye maeneo yetu. Na tunajua Magugu mna changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, bei ya umeme. Uongo kweli? Changamoto ya pili ni ahadi ya mji mdogo.
Hebu tupeni nafasi na sisi tukashughulike. Na swala la umeme kwa watu wa Magugu, ni vijiji vyote vina umeme, lakini vitongoji 25 vimeshapata umeme, bado vitongoji 30. Na azma ya serikali ni kuhakikisha vitongoji vyote vinapata umeme. Kwa hiyo tujiandae. Tujiandae. Lakini jambo lingine, Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani alisema anakwenda kumtua mwanamke ndoo kichwani. Leo Magugu vijiji vyote mna miradi ya maji. Tumpe makofi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa haya aliyoyafanya na ambayo sasa tumeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kila sababu ya kwenda kuchagua viongozi wetu, ya kwenda kumtiki Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sio yeye peke yake, ana msaidizi wake Daniel Baran Sillo. Lakini sio hao wenyewe, wana mtu wa mwisho ambaye ni diwani wetu Stanley. CCM oye! CCM oye! Na mimi leo niwaambie kitu. Hapa Magugu mmepata bahati. Leo mmepata bahati. Bahati mlioipata, mimi namfahamu Mheshimiwa Jitu akiwa mwenyekiti wa wazazi. Lakini leo amekuja mwenyekiti wa wazazi wa mkoa. Mimi hapa nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa. Lakini huyu mwenyekiti wa wazazi Darabe alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Alafu ukitoka hapo, huyu Stanley alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Alikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya kipindi ambapo mimi namaliza wenyewe ndio wanapokea kijiti. Kwa hiyo unamwona ni namna gani kwamba leo mna bahati. Lakini sio hilo tu. Nilitaka niwaambie huyu Stanley anakijua chama. Amelelewa, ameiva. Sasa Stanley, ukawatumikie, una kesho nyingi. Kwa umri wako tunategemea utafanya kazi kwa bidii bila kuchoka, kwa sababu unaangalia kule mbele, sio hapa. Na ninyi mmepata kijana, mtumieni vizuri. Kijana ambaye mkimuita anaitika, mkimwambia kimbia atakimbia, mkimwambia amekosea mwambieni amekosea, mwambieni sisi tunataka nini wazazi wako. CCM oye! CCM oye! Basi baada ya kusema maneno haya, nitamwomba Stanley ni mnadi hapa mbele yenu. Stanley karibu. Jamani, DJ nafikiri amelala.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele.
Namleta rais wetu mumuone, namleta rais wetu mumuone. Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa. Namleta rais wetu mumuone, namleta rais wetu.
CCM oye! CCM oye! Mmemwona? Mmemwona? Anatosha atoshi? Mpaka chenchi inabaki. Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Siku ya kupiga kura, ukifika nafasi ya udiwani, tunaye karatasi inayofanana hivi. Katibu kata atawaonyesha baadaye, wengine watapewa viongozi. Hii karatasi ina majina mawili. Jina la kwanza anatoka ACT, sitaki kusoma jina lake. Jina la pili ni Chama cha Mapinduzi, Stanley Dismas Charles. Kwa hiyo ukifika kwenye hii karatasi unaruka ya kwanza unaenda namba 2, kamtiki Stanley. Hapo unakuwa umemaliza nini? Hapo tayari tumempata diwani. Lakini ukija kwa mbunge utakuta jina moja tu, Daniel Baran Sillo. Pale kuna ndio na hapana. Kuna ndio na ukifika pale wewe usihangaike na chumba cha hapana. Twende kwenye ndio.
Twende kwenye nini? Hebu niwaulize. Hivi utatoka nyumbani umeoga, umejiandaa vizuri, unafika unapanga mstari, alafu unaingia kwenye chumba cha kura, ukifika eti unatiki hapana. Inawezekana kweli? Hivi huyo hapana ni nani? Hapana anaishi wapi? Hapana anaishi wapi? Twendeni kwenye ndio. Lakini ukija kwenye kura za rais utapewa karatasi kubwa. Wewe wala usijichoshe, usichukue muda mrefu kujichosha. Kwenye hii karatasi kuna wagombea 17. Kuna wagombea ngapi? Wewe wala usihangaike, nenda namba 1. Utamkuta Daktari Samia Suluhu Hassan ameketi pale. Anasubiri tabasamu lako. Anasubiri umpe kibali ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Sasa huku kwingine wala usipoteze muda hata kuangalia hizi picha, maana huwajui. Ila Daktari Samia Suluhu Hassan tunamfahamu. Na sisi wakilishi wenu tunamfahamu. Hatuwezi kuja kuwadanganya kwamba hafai. Daktari Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya matatizo ya Tanzania. Kwa hiyo huo ndo mifano ya karatasi zetu utakazokuta tarehe 29. CCM oye! CCM oye! Basi nimkaribishe mgombea udiwani naye aweze kusema machache yale ambayo ametarajia kuyasema. Basi baada ya hapo tutafunga mkutano wetu. Karibu.
Kama una mkono huko ulipo, hebu nisalimie. Kama una mkono huko kule kwenye miwani, mbona mkono wako siuoni? Umeuacha nyumbani? Kama una mkono huko ulipo. CCM oye! Magugu oye! Matufa oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wetu wa tawi, mwenyekiti wa kata, wajumbe wa kamati za siasa za matawi, wajumbe wa kamati za siasa za kata, kaka yangu na baba yangu mbunge mstaafu Gilson, dada yangu kipenzi, mwalimu wangu na kiongozi wangu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara Bi Regina Ndege Qwaray, madiwani wa viti maalumu, wana CCM na sio wana CCM, Wakristo na Waislamu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. CCM hoye! Leo hatujaja kwa bahati mbaya kwenye viwanja hivi. Tumekuja kwa makusudi na matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoanzishwa mwaka 1967. Katiba ile inatueleza na kutuelekeza kila baada ya miaka mitano tuchague viongozi watakao tuongoza. Mwaka 2020 tulikuja kwenye viunga hivi, tuliwaletea wagombea watatu. Mgombea wa kwanza alikuwa anaitwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, marehemu, Mungu amrehemu kwa alipo. Mgombea wa pili alikuwa anaitwa ndugu Daniel Baran Sillo, na mgombea wa tatu alikuwa anaitwa Philbert Mwandamba. Wamefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka mitano, kazi ambayo imeelezwa vema na mtangulizi wangu na kiongozi wangu Regina Ndege. Leo tumekuja kwenu kuwaletea wagombea wengine watatu. Mgombea wa kwanza anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanamama huyu alichukua madaraka mara baada ya kupata pigo la taifa na akaliongoza taifa hili kwa miaka 4. Mgombea wa pili ni mbunge wetu wa muda mrefu, tulimchagua mwaka 2020. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona anafaa na anatosha, akamteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Tumemleta tena kwenu kwa sababu tunaamini bado ana nguvu za kutumikia wananchi wa jimbo la Babati vijijini. Na mgombea wa tatu na wa mwisho si mwingine ni mimi, kijana wenu, kipenzi chenu, mzaliwa wa hapa, naitwa Stanley Dismas Charles.
Nataka niwaambie, CCM haijakosea kuwaleta wagombea hawa watatu. Imefanya uyakinifu, imefanya uchepembuzi na imejiridhisha kwamba tunatosha kuiongoza taifa hili, kuiongoza kata hii, kuliongoza jimbo hili la Babati vijijini. Daktari Samia amesema tukimchagua ndani ya siku 100 ataanzisha bima bure kwa wakina mama wajawazito, wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Siku 100 tafsiri yake ni miezi 3 na siku 10. Daktari Samia amesema tukimchagua wagonjwa wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari, kansa, figo, mifupa na magonjwa ya moyo watatibiwa bure. Ninyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi. Tumepoteza ndugu zetu wengi wengi kwa kushindwa kutibu magonjwa hayo kwa sababu ya gharama kubwa, na sisi hatuwezi. La hasha. Rais Samia amesema ataajiri wanafunzi, walimu wapya 7,000 ndani ya siku 100. Kama hilo halitoshi, Rais Samia amesema ataajiri madaktari wapya nchi nzima. Kipenzi, kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu wa Magugu, watu wa Matufa, tukamchague kwa kura nyingi za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 25. Tarehe 29. Kama tutamchagua Daktari Samia, punga mikono huko juu, punga mikono, punga mikono, punga mikono. Kura za Samia oye! La hasha. Kama hiyo haitoshi, CCM imewaletea wagombea wengine wawili. Imemleta kwenu Daniel Baransilo na Stanley Dismas Charles. Mkituchagua tutafanya nini? Sera ya CCM, sera ya serikali inasema kila kijiji lazima kiwe na zahanati. Kwenye kata yangu ya Magugu tuna zahanati 2 kati ya vijiji, tuna zahanati 3 kati ya vijiji 7. Tunapungukiwa zahanati 4. Mkituchagua tutapambana mimi na ninyi kuanzisha mfumo wa kujenga zahanati kwenye vijiji vyetu ambavyo havina zahanati. Hapa Matufa pia hamna zahanati. Tutapambana, tutajenga. Sera ya CCM inasema miaka 5 iliyopita tuliwaahidi Watanzania tutapeleka umeme kila kijiji. Tumelifanya hilo kwa 100% ndani ya kata ya Magugu. Vijiji vyote 7 vina umeme. Sera ya CCM inasema 2025 2030 ni mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Hapa Matufa vitongoji vyote 4 vina umeme, ila yako maeneo ndani ya vitongoji bado hayajapata umeme. Ndani ya miaka 5 tutapeleka umeme huko. Piga makofi kwa CCM. Lakini ndani ya kata yetu tuna vitongoji zaidi ya 5 havina umeme. Bulkeri A, Bulkeri B, Kinambichi na vitongoji vya Sarame. Tutapeleka umeme huko. Piga makofi kwa CCM. Miaka 5 iliyopita kabla ya Samia tulikuwa tunakunywa maji ya kwenye mfereji, maji ya kwenye mto. Samia akaleta hapa bilioni 3 na milioni 500. Kila kijiji kina maji isipokuwa bado vitongoji vichache. Mkituchagua maji yatakwenda kila mahali. Nichagueni mimi na Daniel Baran Sillo. Vijana, kina mama, serikali ya CCM inawapenda sana. Imetenga mikopo ya 10%. Mkinichagua nitakwenda kusimamia mikopo hiyo. Vijana wa Matufa, vijana wa Magugu wakakopesheke, wajiajiri ili wainue vichumi vyao, wainue vipato vyao. Wakina mama mtakopeshwa pia. Najua wakazi wengi wa kata ya Magugu ni wakulima. Serikali ya CCM imeanza mchakato wa kuchimba visima. Leo ninavyoongea na ninyi tunachimba kisima kikubwa pale letu. Leo ninavyoongea na ninyi tutachimba kisima kikubwa hapo Magugu. Tutachimba visima 4 Lakini maeneo yote ambayo kuna maji, serikali ya CCM itachimba visima ili wakulima wetu waweze kulima bila shida. Lakini najua amezungumza mzee Mheshimiwa Jitu hapa, tuna mradi mkubwa wa maji ambao utahudumia zaidi ya eka 5,000, unaitwa Kiseki. Umeanza kwenye upo kwenye mchakato wa awali. Kama Mungu atasaidia, ndani ya miaka mitatu minne mradi ule utakuwa tayari kwa ajili ya kunufaisha watu. Unaanzia Maimairo, unapita Masware, unaenda Kichameda, Mapea mpaka Neneto, Kisangati. CCM oye! Najua ipo shida sana ya wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan wakina mama. Najua mnahitaji gulio hapa Matufa. Najua mnahitaji gulio hapa Matufa. Mlianza. Mimi na wenyeviti wangu wa vijiji 7 tutaendeleza mchakato huo kuhakikisha mnapewa haki ya kuwa na gulio hapa ili mpate vipato. CCM oye! Sijui mnanielewa maskini ya Mungu. Mimi niwaombe jambo moja. Sawa. Mimi najua tunahitaji maendeleo kwa spidi kubwa. Lakini maendeleo hayo hayatakuja kama siku ya tarehe 29 hatutakwenda kupiga kura za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maendeleo hayo hayatakuja kama tutakwenda kupiga kura za ndio kwa Daniel Baran Sillo. Na maendeleo hayo yatakuwa magumu zaidi kama tutakwenda kupiga kura nyingi za ndio za ndugu Stanley Dismas Charles. Watu wa Magugu mna bahati. Kwa nini mna bahati? Kwenye meza hii leo mna watu wazito watatu. Mna Mheshimiwa Darabe. Sasa niwape historia. Darabe alikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya wa mkoa. Alipomaliza mwenyekiti wa vijana wa mkoa akamwachia dada Regina. Sawa sawa eh? Regina wakati anaondoka akanambia, mdogo wangu njoo. Akanipa cheo cha akanisaidia nikashinda cheo cha ujumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa. Kila mkoa anapelekwa mtu huyu. Mimi niliwakilisha Manyara kwa miaka 5 kwenye vikao vya kitaifa. Kwa hiyo amenilea, ananijua. Ili nimsumbue kwa niaba yetu mimi na ninyi, tupige kura nyingi za ndio. Nimkabe, nimwambie Regina, wale watu wa Magugu si uliwaona? Si uliwaomba kura? Si wamekubali, wanataka maji sasa, wanataka zahanati, wanataka gulio. Lakini kubwa zaidi, Jitu mimi nimefanya naye kazi kwa miaka 3 nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya. Nilikuwa namsumbua sana, yeye anajua. Sasa hivi ni mwenyekiti wa wakulima wote nchi nzima. Ameomba kura hapa. Lakini kingine ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Tunapozungumza halmashauri kuu ya mkoa tunamaanisha mkuu wa mkoa wa Manyara anapewa maelekezo na wao. Kwa hiyo Jitu atatusaidia kuhakikisha kwamba mambo yote yanayohusiana na kilimo na mifugo ndani ya kata yetu yanakimbia kwa spidi kubwa. Yako maeneo ambayo tuna changamoto ya kupaki malori ndani ya Magugu pale. Tunashirikiana na TANROADS kuona njia bora ni ipi yale malori kupaki na tukusanye mapato. Na hapa Matufa na Maimairo, lakini tutaenda kuomba taa kwa ajili ya mji wetu wa Matufa, tutakwenda kuomba taa za barabarani kwa ajili ya mji wetu wa Maimairo na barabara yetu ile ya Ngarenaro Magugu. CCM oye!
Naomba nifunge rasmi kampeni za udiwani kwa kata ya Magugu. Niwatakie kila laheri kwenye uchaguzi huu. Uchaguzi uwe wa amani na Shinde asubuhi na mapema. CCM hoye! Mungu awabariki sana.